Fresh Tuesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, swala la views limekuwa ni topic kubwa sana Bongo nowadays, ushansoma, na hiyo ni mara baada ya Harmonize kuomba mashabiki wake kufikisha views milioni 5 and then kuachia ngoma ingine kabla ya kuiendea albamu yake ambayo anatarajia pia kuiachia mwaka huu, ushansoma. Na video hiyo mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 4 na laki 4, kitu ambacho watu wengi wanashangaa kwa sababu Diamond ambaye alitangulia kuachia wimbo wake wa Kamata, lakini pia AliKiba ambaye alitangulia pia kuachia wimbo wake wa Salute, bado wanasuasua kuifikia idadi hiyo ya views, kwa sababu mpaka sasa hivi wimbo wa Diamond una zaidi ya views milioni 3 na laki ngapi ngapi hapa, lakini pia AliKiba pia una zaidi ya milioni 3 kunako platform ya YouTube. So wanashangaa kuona Harmonize amefikisha views milioni 4, umeona, na laki 4, umeona, na zaidi ya laki 4 ndani ya siku 4-5. So ni mshangao kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana kazi hizo za wasanii hao. Ushansoma. Sasa watu mbalimbali wamekuwa na yao ya kuzungumza kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea na hata masuala ya views kuchukuliwa kama ni topic kubwa sana kwa Bongo. Post ya Marioo muda mchache baada ya hayo ambayo yanaendelea imetafsiriwa kama ni kijembe hivi gizani ambacho kinakwenda kwa Harmonize. Kupitia Insta story yake aliposti maneno ambayo yanasomeka: bana ya Hanscana na kutafuta kwenye simu sikupati, nataka kutoa goma, njoo DM tuongee biashara, anataka kuvunja rekodi mie this time, na kuweka emoji ya kicheko. By the way, tunafahamu kwamba Hanscana alishawahi kuja na ule mchongo wa kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua views na vitu kama hizi hapo, lakini pia yeye alishawahi kumnunulia msanii fulani hivi views, umeona, japo hakumweka wazi msanii huyo ni upi ambaye aliwahi kufanya naye biashara hiyo ya kumnunulia views. Ushansoma. Sasa issue imekuwa big deal sana kwa sasa hivi, umeona, na posti hii ya Marioo kupitia Insta story yake imetafsiriwa kama ni kijembe hivi gizani kwenda kwa Harmonize na wote ambao wanahusika na michongo mizima ya ununuaji wa views. Je, kuna ukweli kiasi gani kama huu mchongo upo kweli? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy till next time. I.